Gangana Infoz Channel. Subscribe now.
E bwana, tumepata bahati ya kuongea na nguli wa muziki wa dance. Mitindo ya dance mingi sana ilikuja na yeye ni mmojawapo, lakini kuna vibao kadhaa kadhaa. Najua unamkumbuka kabisa alivyokuwa African Stars Twanga Pepeta Ali Choki, lakini unakumbuka Extra Bongo anakwenda na kurudi, anakwenda na kurudi. Leo hii nimemfuma Mwanza anapiga show na bendi inaitwa Super Kamanyola.
Kamanyola.
Hem, tufafanulie kidogo Super Kamanyola. Maana nasikia sikia hili jina, nilishakusikia mimi.
Yeah, Super Kamanyola ni bendi ambayo zamani Makwizi walikuwa wanatumia mtindo wa Super Kamanyola. Lakini baadaye sasa kuna wale wazee kina Roy, kina Parashi walivyokuwa wako huku na walivyoanzisha bendi wale wa pamoja na mpiga drum mmoja alikuwa anaitwa Mashaka na wengine wengi kina Ali Haya wakaianzisha hii Super Kamanyola. Lakini ilikuwa ni mtindo, lakini sasa wakachukua lile jina kama ni bendi. Kwa hiyo ndio hii ikawa inaitwa Super.
Ni kama ule mtindo wenu wa Twanga Pepeta wanavyodhani watu ni bendi.
So sasa hivi ile sasa sio African Stars. Sasa hivi ile ni Twanga Pepeta. Kwa sababu mtindo, lakini imezoeleka mpaka imekuwa kama yani bendi kama ndio jina lake.
Lakini imetoka mtindo, ilikuwa kutoka kwenye mtindo wa Twanga.
Tunaenda Twanga, tunaenda Twanga, tunaenda Twanga, yani imekuwa hivyo. Lakini
Badala kwenda African Stars mnaenda Twanga, kwa hiyo imekuwa Twanga.
kwa hiyo lakini sasa hivi ndio jina la bendi sasa.
Ya Twanga Pepeta sasa hivi.
Ndio jina la bendi.
Imekaa vizuri sana.
Kwa sababu nahisi kwa sababu African Stars ilishapotea. Ilishapotea, sasa hivi ni Twanga. Twanga Pepeta sasa hivi ndio inaitwa hivyo.
Kwa sasa hivi hii ni Super.
Super Kamanyola.
Na hii ni bendi hii upo kama nani? Ni moja kati ya wamiliki, wanamuziki, kiongozi, mwajiriwa, ni vipi yani?
Mimi ni mwajiliwa watu wa kawaida, wala sina uongozi wowote. Bali wanasema ile jina langu ndio linasababisha watu waendelee zaidi kuipenda, kwa sababu na mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba kitu kikubwa nimepokelewa vizuri kwanza. Alafu kwenye bendi nimepokelewa vizuri.
Kwenye bendi kwanza.
Alafu vile vile na mashabiki wa Mwanza wamenipokea vizuri. Kwa hiyo iko ni cha kushukuru. Sasa watu wengi wanahisi labda kama vile nitakuwa kiongozi au nitakuwa kama nani, lakini hapana.
Utaki ukiwa kiongozi.
Mimi sitaki pressure.
Umekuwa kwa kiongozi muda mrefu.
Mambo ya pressure hivyo bana, mimi uongozi najua ni pressure. Pressure mimi sihitaji kabisa. Lakini
Umeshakutana na pressure nyingi.
mimi nahitaji nipumzike, ni relax, nivute kiti ni relax, alafu niangalie wenzangu wanasema nini. Lakini mambo ya uongozi bwana, kila kitu unapigwa simu, kila kitu unafanya hivi, kila kitu hivi, mimi yale siyataki. Lakini kikubwa zaidi heshima ninayoipata ni inazidi uongozi. Yeah, ninachoshukuru ni hiko.
Kwa hiyo umesaidia na wamekusaidia vile vile.
Yeah, wamenisaidia sana kusema kweli.
Wako na umepata wake.
Yeah. Alafu watu wengine mfano Mwanza. Mwanza ni jiji ambalo liko kama tuseme kama center fulani ambapo watu wakiteremka hapo, wale wanaoenda Kahama, wanaenda Geita, wanaenda Mara, wanaenda wapi, huwa mara nyingi lazima kwanza mtu apumzike hapa. Anaposikia kwamba Choki iko hapa na Super Kamanyola, basi wanasikia raha sana kiasi kwamba mtu anasema mimi ngoja nipumzike siku moja nipate burudani afu niende zangu safari zangu niendelee na kazi yangu.
Tulie hapa siku moja hapa. Sasa hiyo ni bendi ambayo sio kama ilikufa, ilikuwepo, sema ilikuwa chini chini hivi, ilikuwa inafanya shughuli zake. Lakini ujio wako hapa unafikiri labda itakuwa sasa bendi yenye kiwango cha juu zaidi
Yeah. Kwa sasa hivi kwa kweli tuko kiwango cha juu sana kwa sababu nilishatoaga single yangu moja mwaka jana, ilikuwa inaitwa na ufunga moyo na inapigwa pigwa sema ni Super Kamanyola.
kupitia bendi ya Super Cup?
Lakini kifupi ni kwamba hatujaifanya video. Video tunatarajia mwaka huu tutaifanya video na tutatoa single zingine nyingi ambapo yani tunataka umziki utoke huku uende Dar. Sio zamani unatoka Dar unakuja huku.
Itawezekana, lakini hilo wala da kuna bezi nyingi kule.
Imewezekana. Nyimbo inapigwa sana Dar es Salaam. Kwenye ma radio tofauti tofauti kule wanapiga sana huo wimbo. Umeelewa? Na unashangaa kwa nini kule hata katika magrupu ya muziki wa dance kwa kweli umeshika kama namba moja na hawakutegemea kile kitu ambacho tumekifanya.
Nini malengo yako kwenye bendi hii sasa?
Malengo yangu ni kwamba ni kuipeleka bendi kwenye nafasi fulani ambayo ni nzuri na watu kuitambua.
Vile vile malengo yangu ni kwamba nilishazungumza na uongozi kwamba baadaye tuweze kufanya tatua ya kanda ya Ziwa, na kuna mfumo ambao upo hapa nimeukuta wa kupiga kuanzia Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Lakini ule mfumo unakuwa kama mnakuwa kama watu, yani mnakuwa mnachokwa sehemu moja.
Of course siku kama 4 hizo, siku 5.
Siku tano chokwa. Lakini mimi nilizungumza nikasema kwamba mimi nitakapokuja naomba mfumo fulani tuufanye, hata kama ni siku zingine tuwe tunailetea hela ofisi, tunatoka nje ya hapa.
Na leo Kahama mnaenda wapi?
Alafu hapa tunateua siku 3 au 2 ambazo ya kupiga hapa nyumbani. Kwa hiyo ule mfumo utakuwa unaleta hata watu watakuwa na hamu ile kwamba tukirudi tena watakuwa na hamu ile ya kusema kwamba tunataka tuende kucheza Super Kamanyola.
Na hapa ndio itakuwa ukumbi wenu hapa vile paka.
Huu ni ukumbi wetu na bendi ndio mmiliki ni mwenye hii club na ndio mmiliki huyo wa bendi hii.
Mwenye klabu hapa.
Kwa hiyo sisi wote tumeajiriwa hapa na sisi wote tunalipwa kupitia hii klabu. Umeelewa?
Nimeona jana mmefanya mazoezi na mkipiga kopi za nyimbo za bendi tofauti tofauti. Hata leo mmeperform wimbo wa TOT.
Sio moja tu, nyingi tu tunazipiga nyingi sana.
Tajwa maskini nini.
Tajwa maskini.
Ile haileti malumbano labda na bendi, baadhi ya bendi
Hapana, ile ni nzuri kwa sababu mbaya zaidi ni kurekodi. Mbaya mnaporekodi ya nyimbo. Lakini unapopiga kopi ya mtu au kopi yako wewe kama umeitunga, mfano mimi leo hii nikute sehemu anapiga jirani, nitasikia raha. Umeelewa? Nitajua kwamba kitu changu kweli kimewafikia watu na watu wanahitaji kukisikia. Sito complain kitu chochote. Mbaya zaidi nisikie bendi fulani imerekodi.
ambayo inapigwa kwa redio, wanapiga show huko nini.
Wao wanaweka kaseti labda au CD wanauza kupitia nyimbo yako. Ile ndio mbaya. Lakini hii kama ni live, kitu kikubwa ni kwamba unajua kabisa kwamba kweli nyimbo zangu au utunzi wangu au utunzi wa bendi yetu umefika mbali, watu wanahitaji. Na watu wanapohitaji, kuna watu wanaleta maombi pale. Wanataka nyimbo fulani, wanataka nyimbo fulani, wanataka nyimbo za Kikongo, wanataka nyimbo za Kiswahili, wanataka nyimbo za Kizungu. Kwa hiyo inabidi zipigwe.
Na nyinyi mnapiga nyimbo zote hata mtu akiomba.
Yes, si tunapiga kila aina ya nyimbo hapo. Umeona?
Na watu wana request nyimbo gani sana sana?
Kwa mfano
Nyimbo hizo za dance dance ama wanatoka tofauti na nyimbo hizo labda za Bongo Flava nini nini?
nyingi zinakuwa za dance. Sisi hapa Bongo Flava hatujajikita zaidi.
Lakini mtu akiomba hiyo.
Lakini mtu akiomba tunaweza tukaifanyia mazoezi. Yeah, lakini sana tumejikita zaidi katika dance la hapa na dance ya Kongo. Umeelewa? Na nyimbo labda za Kizungu labda na nyimbo za labda Kenya, wapi wapi tunazipiga.
Na kwenye bendi yenu ya Super Kamanyola kuna labda raia wa Kongo?
Wapo Wakongo kama takriban kama watano. Wapo watano, piga drum yupo Mkongo. Kuna mwimbaji anaitwa Shushu, kuna mwimbaji anaitwa Dispatch, kuna mpiga gita anaitwa Alex, kuna mpiga gita anaitwa Allen. Wapo hapo.
Watu watajiuliza sasa Ali Choki itakuwaje? Base kubwa itakuwa Mwanza, Ali Choki labda amezoea sana kuishi Dar es Salaam, ile nini nini, hii haitakuathiri kwako?
Maisha ni popote ndugu yangu, kwa sababu ili mradi tu watoto wanapata riziki. Mimi naweza nikaishi huku watoto wako Dar es Salaam, lakini nikawahudumia vizuri kuliko nikikaa Dar es Salaam alafu siwezi kuwahudumia vizuri. Umeelewa?
Na Mwanza hapa una ukaribu napo kiasi gani? Ama ni home pia napo?
Hapana, Mwanza sio nyumbani.
Na juzi nimekupigia simu kwa sababu nipo nyumbani bwana.
Huku nilipokuja katika contract yangu, ina maana wao walinitafutia nyumba ya kuishi. Umeelewa eh? Kuna makubaliano ambayo tumefanya makubaliano. Kwa mfano niliingia mkataba wa kwanza ilikuwa miezi 6. Ile miezi 6 ikaisha Januari. Nimeingia tena mkataba mwingine unaisha mwakani. Huu ulikuwa ule wa kwanza ulikuwa miezi 6, huu sasa hivi mwaka mmoja.
Kwa hiyo mambo ya nyumba, gari nini, bidi vitu muhimu viwe.
Huko kama kawaida, usafiri nini kila kitu.
Ali Choki ni mwanamuziki mkongwe sana kwenye dansi na umeleta una jina lako hilo yani. Hata usipoimba Ali Choki yupo. Unajua eh? Lakini kuna kipindi miaka miwili nafikiri uliagwa Twanga Pepeta. Ilipigwa show moja pale Magomeni mwaka mmoja hivi, mwaka jana eh?
Mmoja.
Uliagwa ikawa vizuri kabisa na tukasikia unaenda kuna bendi kuna The Mafik Band. Imekuwaje sasa kutoka The Mafik Band? Na hata pale The Mafik hatukuona ile, tukatarajia kwamba tumsikie Ali Choki, hatukumsikia.
Sasa pale kilichosababisha ni kwamba The Mafik walikuwa wamebezi zaidi na wale watoto wale ambao wanaimba bongo, wale watatu.
Jamaa watatu wale.
Mimi nilikuwa pale katika live band yao ambao wale watoto wakiperform huwa wanapigiwa. Na mimi nilikuwa pale kama msanii ambaye nasubiri baadhi ya vitu vyao vikikamilika na mimi nifate hatua nyingine. Umeelewa? Kwa hiyo yule mmiliki alikuwa anaenda hatua baada ya hatua.
Wewe ukiacha mbali wewe kuwa kwenye The Mafik, lakini pia ulikuwa ni msanii wa pembeni.
Ni msanii wa pembeni.
Utakiwa nawe utoke kama walivyotoka walivyokuwa kina Ruby, wakina nani, walivyokuwa Sheta, wakina nani.
Hivyo. Kwa hiyo nilikuwa nasubiri na mimi muda wangu ufike ili
Toe
tutengeneze single fulani ambazo zitakazokuwa nzuri, niandaliwe kitu fulani kizuri, labda video nzuri na nini, nitoke kama niko katika kampuni ya The Mafik. Lakini sasa nilivyoangalia ni kwamba inge take time sana,
angechukua muda mrefu sana.
mrefu sana,
Yaani mtu mzima ungesubiri sana.
subiri sana, unajua, alafu sisi
Kama unapiga backup tu zile kwa The Mafik Band.
tushakuwa watu wazima. Kwa hiyo ina maana kwamba kusubiri sana sehemu kweli nilikaa kama miezi ya, lakini nilikaa kama miezi mitatu minne pale, na nilikuwa nimeajiriwa kabisa na nikawa nalipwa mshahara mzuri tu, lakini hawa jamaa walivyonihitaji nikaangalia kweli kukaa pale na kukaa huku, bora nikae huku kwa watu ambao nimezoeana nao katika mazingira fulani ya kimziki wetu wa dance, kuliko kukaa pale katika watu ambao unakuwa unapiga kopi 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 mpaka, umeelewa?
Sema mvumilivu una mbivu. Kwa hiyo ukiacha mbali vitu vingine pia mazingira pia ilikuwa ni ngumu kwako.
Hapa mazingira pia yalikuwa ni magumu kwangu, kwa sababu unakuta msanii labda akiletwa, labda anataka kuperform labda siku fulani, basi unakuta wewe hufanyi mazoezi, anafanya mtu fulani.
Lakini hapo hapakuwa labda na tatizo jingine, kwa sababu baadaye pale tukasikia baadhi ya wanamuziki nao waliondoka pale ambao walikuwepo pale kwenye jamaa ambaye alikuwa anamiliki bendi The Mafik. Mfano Ruby naye aliondoka na wote walikuwepo pale.
Hilo mimi sitaki kulijua kwa nyuma.
Sababu za wale kuondoka zilikuwa kama za kwako labda.
Hapana. Kila mtu mimi nilienda kivyangu na niliwakuta na nilikuwa nafanya performance kivyangu, na ilikuwa mtindo wangu ni tofauti na wao. Sababu mimi nilikuwa nafanya performance pale ya kopi zangu za nyimbo labda za Twanga na zingine na kopi za Kikongo. Umeelewa? Kwa hiyo wale walikuwa wakiingia wanaimba zao za Kibongo Flava na mambo mengine. Kwa hiyo ilikuwa ni tofauti. Na sasa sijajua huko nyuma kulitokea nini au nini, umeelewa?
Ya nini?
Lakini niliwaaga vizuri na nilimwaga yule mmiliki, nikamwambia bwana mimi naondoka na meneja na kila kitu. Na unajua pale nilikaa, yule mmiliki mdogo wake msichana, yeye ndo alinipeleka pale, ambaye yule msichana mimi kipindi cha nyuma, miaka ya nyuma ambapo niko Twanga na Mchinga, nilimwajiri kwenye saluni yangu. Sasa wakati nimemkuta pale, yuko pale kama kwa kaka yake, na ni mmoja wapo kati ya wahusika.
Mabosi.
Akaniambia kwa nini usije hapa? Nikaongea na kaka ukaja hapa. Nikamwambia sawa, haina shida. Umeelewa? Yaani
Kwa hiyo kuna undugu fulani, ukaribu fulani hivyo.
alikuwa analipa fadhila zile ambazo mimi nilikuwa
Sasa ukuona kama ulimwangusha unaondoka tena. Yule ndio wapi akukulilia?
Hapana, no, yeye mwenyewe alisema tu kasema kama ni maisha haina shida, kwa sababu mkataba huku nilikuwa nimeufanya ulikuwa unaendana sawa sawa na ule tu. Umeelewa? Kwa hiyo nikaona ni bora nibadilishe mazingira. Na kweli nilipobadilisha mazingira ni kama niliota. Unajua kipindi ambacho nimefika huku kwanza. Baadaye nikaja nikapata matatizo ya kuumwa. Niliumwa sana limoni ya mapafu.
Ah. Ndio, pole sana.
Kwa kweli nilikaa Bugando karibu wiki tatu.
Ilazwa kabisa.
Bugando wiki tatu. Ulikonaga kwenye mitandao wanasema Ali Choki yuko hoi hivi na hivi. Wengi wao walikuwa wanajua labda sukari, kwa sababu mimi nina sukari muda mrefu. Wakajua ni sukari, lakini ilikuwa ni mapafu. Limoni ya mapafu, kwa sababu hali ya hewa ya huku ilikuwa ni tofauti na Dar.
Tofauti of course you.
Umeona? Kwa hiyo kwa kweli hawa jamaa napenda kuwasifu kwa jambo moja kwamba walikuwa bega kwa bega na mimi. Umeelewa?
Kwenye shida zile za ukuumwa nini nini.
Ya kuumwa mpaka hospitali, Nimelazwa mpaka natoka, mpaka imagine uko nyumbani, umekaa nyumbani, lakini ni bendi ya kwanza mimi kuona kwamba wewe uko nyumbani, lakini wanavyopiga watu hapa na wewe ikifika siku ya kulipwa na watu na wewe vile hela zako vile vile.
Unalipwa.
Kwa hiyo kitu kama kile kilinipa faraja kubwa sana, ndio maana kilisababisha hata nikaongeza mkataba mwingine huu.
Nimekuelewa. Ali Choki unavyosema hivyo, like kama ni mtu fulani mwenye hasira ya kutaka kurudi tena kwenye enzi zako zile za juu kabisa, lakini kuna mwingine anasema kwa nini Ali Choki asipumzike tu, yani hata angekaa tu The Mafiki kwa mfano ile akala tu hela zile, hata huku asitoe mawazo, maana kuna mawazo makubwa sana kutaka kui Super Kamanyola iwe juu zaidi. Kwa nini bado una ile kiu ile?
Kiu, uchungu wangu mkubwa ni kwamba kwa nini watu waseme dansi imekufa? Kwa nini watu akili yao waseme kwamba dansi imekufa wakati dansi ni kitu ambacho hakiwezi kufa maisha na maisha, maisha na maisha. Sema tu tunakosea baadhi ya vitu. Umeelewa? Lakini vile baadhi ya vitu tukisema tuviweke sawa, dansi yetu inaendelea kuwepo.
Mfano vitu gani?
Sisi tunakosea sana katika management. Mara nyingi huwa tunaikosea hapo. Pili, sisi tumekosea sana katika sisi wenyewe kujiweka ile sawa. Kwa mfano hatuendani na video za sasa hivi.
Kujiweka kwenye hadhi. Hapo kwenye video nimekuelewa.
Umeelewa? Video za sasa hivi.
Video ni kali, video za gharama nini?
Sasa wengi wanashindwa kufanya video za gharama. Ile ndio imetushusha sisi kwa sababu alafu hatuendi na wakati.
Wakati pia unawaacha mambo ya mitandao zile nini
Mfano leo hii hapa wewe unanioji, lakini ingekuwa mtu wa Bongo Flava angekuwa na watu kama 6 au 7 hivi.
hivi, yani ile mzuri.
Plus na yeye wewe unanioji, plus na yeye ana waandishi wake vile vile. Umeelewa bana?
Sawa, nimekuelewa.
Kesho unakuta katika peji yake na yeye
Pamoja na
zisharushwa. Kwa hiyo ina maana kwamba mtu anafungua kwako bana, mimi ni peji fulani nimeenda hivi na hivi nimemuona.
je, swala la vijana wadogo kuingia kwenye bendi pia labda imeondoa ushawishi ile na kuonekana labda bendi sasa hizi ni za kizee fulani, labda mashabiki sasa wapo kwenye wanamuziki ambao ni vijana fulani tu.
Hapana, kitu kikubwa ni kwamba hata nilizungumza juzi kwenye vyombo vya habari fulani, nilizungumza kwamba upande wetu sisi tumekosa
Nilikusikia nafikiri kwenye EFM
wale vijana ambao walikuwa wanahitajika kushika vijiti vyetu, hawakuviendea kwenye haki, hawakutendea haki
ambao mliwacha rika fulani la vijana kabisa.
vijana ambao hawakutendea haki, na wao walikuja kwenye kipindi kizuri, walikuja kipindi ambacho watu wanatoa mkwanja mwingi, umeelewa? Na sisi tushahangaika. Kwa hiyo wao ilikuwa ni kitu chepesi tu kuweza kumodify kwamba dance sasa hivi inatakiwa iende hivi, sio kama hivi. Ina maana wale wangegeuza ile dance kuwa ya kisasa, hata sisi wangetubeba kama sisi tulivyoigeuza dance ikawabeba mzee Gilumo, kina mzee Bichuka, kina nani kina nani, umeelewa? Kwa hiyo ina maana kwamba wao wameshindwa kushika kile kijiti.
Ali Choki, unaumia labda kazi ambayo umezifanya na malipo ambayo umeyapata ama unayapata na maisha ambayo unayoishi.
Ndio. Yaani naumia kwa sababu nilihitaji sana kusaidia watu. Nilihitaji sana kusaidia vijana wenzangu. Na nilijinyima sana mimi. Ndio maana unakuta yani mimi ningekuwa na uwezo hata zaidi ya au kina Diamond kina Alikiba. Lakini nilisema kwamba ngoja nisaidie wenzangu.
Kutokana na kazi na jina ambalo kwa malipo.
Kutokana na ule mfumo ambao tulikuwa tumeenda nao. Na hao ndio wale kina mfano kina Diamond, kina Alikiba, kina nani? Wale ndio walikuja, wale sisi ndio walikuwa wanataka wawe kama sisi.
Angalia kama mimi nataka niwe kama Ali Choki unajua.
Umeelewa? Umeona? Umeelewa bana? Kwa hiyo vitu kama vile si mimi nilisema kwamba wacha nianzishe bendi, labda nianzishe bendi nisaidie wenzangu.
Sabongo ilikuwa.
Kisabongo. Lakini baadaye unakuta unaanguka. Alafu wale unapoanguka kinamna fulani, wale vijana wenzako unaosaidia wanakukimbia.
Kimbia badala kusema
Badala ya kusema kwamba tuanguke wote, we tunyanyuke wote, wanakukimbia. Haya, nikaenda mara kwanza, mara ya pili tena nikarudi tena 2009.
Na nikatumia gharama nyingi sana na nikawanunua baadhi ya watu na nikawapa watu magari. Umeelewa bana? Na pesa nyingi watu nikawapa. Na nikatumia kambi labda kutumia pesa ambazo yani kwa mfano kama ingekuwa labda kufanya kitu fulani labda kujenga ma estate fulani hivi yangeniingizia hela nyingi.
Lakini bado ukaitupa kwenye mziki pale.
Lakini nia na madhumuni nifanikiwe nikiwa na wenzangu. Haikutosha hapo, ni mwanamuziki wa kwanza Tanzania kuwashughulikia passport wanamuziki na visa kwa pesa yangu mimi mwenyewe na tiketi ya pesa yangu mwenyewe, wanamuziki 15 kwenda nao nje.
Kwenda kupiga show bila shaka Oman hiyo, maana
Man, mimi Extra Bongo tulienda Finland na Sweden. Tulienda Finland na Sweden kwa pesa yangu mwenyewe, tiketi zangu mwenyewe, yani visa kila kitu. Mwanamuziki unamwambia tu bana, passport hii hapa,
kusanya nguo zako twende.
tukusanye nguo zako twende. Na kule gharama kila kitu, hakuna kitu tulichofanya, bali nilikuwa nataka nini? Ni utangaze ule mziki wangu na niweze kupata manufaa baadaye, labda kuna kazi zingine nyingi zikikuja. Lakini hapo wewe fikiria katika wanamuziki 15, kila mtu labda uchukulia kila mtu mmoja, ukiondoa visa, kila mtu tiketi ni dola 1200 labda mfano. Umeelewa? Dola 1200 kwa wanamuziki 15 shilingi ngapi? Kwa wanamuziki 15. Tumeenda nje. Je, ningeamua kusema kwamba hizi hela zangu nazitengeneza kitu fulani, ningekuwa wapi? Lakini haya yote tunasemaga tu, kila kitu unajifunza pale ambapo ulipo unaangalia ulipojikuta.
Sea. Unaamini harakati zako hizo bado unazo ndoto hizo za kusaidia na unaendelea kusonga mbele, ama sasa Ali Choki inabidi
Sasa hivi sihitaji kusaidia. Yaani hilo nakwambia wazi. Sihitaji zaidi kusaidia. Kwa sababu watoto wangu wakubwa, umeelewa eh? Ile nilikuwa nafanya kwa sababu watoto wangu walikuwa bado wadogo. Lakini hata mtoto saizi anaweza kwambia, baba mbona umechezea hela sana kwa kipindi fulani? Si saizi tungekuwa tuko mbali sana kwa namna hii, umeelewa eh? Lakini sihitaji kusaidia, saizi nahitaji mimi ndio nisaidiwe. Umeelewa?
Ndoto yako kwenye mziki huu ikoje?
Ndoto yangu kwenye mziki huu niendelee na mziki kama nilivyo, lakini nahitaji nipate pesa yangu, wale watoto wangu wengine waweze kusoma vizuri, wafanye kitu, yani waweze kukaa vizuri kwenye level nzuri. Kwa sababu kuna watoto ambao sasa hivi mfano naweza nikakwambia watoto wangu wengine labda watatu wanaweza kawasaidia wadogo zao. Lakini mimi vile vile wale watoto wasije wakaniona kwamba mimi nilichezea hapo nyuma, lakini nilichezea nikiwa najua kwamba labda saa yote naweza nikafanikiwa
Ali Choki, wewe maisha yako, hela yako au kuichezea kwa kianasa, kwa nini? Wewe umeichezea katika kuinvest, kuwekeza kule, lakini mambo hayakuwa.
kwenda vizuri. Na ndio maana naambia kila siku, naambia mimi sihitaji tena kurudisha Extra Bongo. Watu wanatamani labda nirudishe Extra Bongo, lakini hasara niliyoipata mimi ninayojua ni mimi mwenyewe, siwezi nikamlalamikia mtu mwingine, kwa sababu nilihitaji kutaka kufaidika kwa kile ambacho ninachokiona na kusaidia baadhi ya watu waweze kutoka kwa mikono yangu, lakini haikuwa hivyo. Sasa nishajaribu mara mbili, kwa nini tena nijaribu mara tatu ya nini? Na kawaida wapenzi wao wanakuwaga ni watu wa kuburudika, si kwamba ni watu ambao wa kuangalia kukuchangia labda kufanya.
Gani?
Na ukianzisha kitu wewe unajua wewe una hela tu. Hata ukimwambia mtu bana tusaidie bana milioni 2, hamna. Baadhi wachache sana ambao wanaweza kuwa wako pamoja na wewe. Yaani nikizungumza nazungumza ukweli kabisa kwamba kwa mfano ukiangalia mimi kuna wapenzi ambao nimejuana nao lakini sasa hivi wamekuwa kama ndugu. Mfano mmoja naweza kumwambia mtu kama Chief Kiumbe. Chief Kiumbe ni rafiki yangu lakini ni kama ndugu na anapenda maendeleo yangu mimi na anapenda anione nafanikiwa. Kwa sababu mtu anapofika hatua kukwambia bana nakuchukulia vyombo, anzisha bendi, au una shida gani? Una shida hiki na hiki na hiki. Umeelewa? Lakini mtu kama yule ningemwambia bana, hebu nipe milioni 10 nifanye mambo yangu. Angekupa. Umeelewa? Lakini anahitaji ufanye kitu fulani kwa ajili ya manufaa yako. Lakini baadaye kile kitu kinakuwa sicho. Sasa utafanyaje? Lakini bado yuko na wewe. Na mnazidi kushauriana.
Ali Choki, unaweza kunipa siri ya maisha labda ya wanamuziki wa Bongo?
Ambayo mlihangaika nao na walikuwa na majina na sasa hivi labda maisha yao yakoje? Kwa sababu ukasema Ali Choki mpaka sasa hivi of course haukupata kile ambacho wengine wanasema Ali Choki hakutakiwa kuwa hapa, yani hakutakiwa hivi kabisa inavyokuwa hivi, yani ile kuumwa ile mpaka kuna watu wengine wanakusaidia zile sijui nini nini. Wewe mwenyewe ulitakiwa mpaka watoto wenyewe wanakuambia baba, mbona ulipoteza hizi? Walitakiwa waweke kwamba mimi mwenyewe nikimaliza kusoma niwe mwanamuziki, umeelewa?
Mimi baadhi uzuri kama mtoto wangu wa pili yeye ni mwanamuziki na producer.
Eh. Ah, okay.
Mtoto wangu wa pili.
Sasa maisha ya wanamuziki hao ukiacha mbali wewe ambaye angalau tunaweza kusema Ali Choki leo hii, lakini kuna wale ambao pengine kuna watu wana maisha ya duni sana na wamefanya kazi kubwa sana.
Wapo wengi, lakini siwezi
Of course siwezi kuwataja, tunazungumzia leo.
kusema kwamba, lakini wapo. Na wapo wengine wanajutia kwa kile ambacho walichokiona kwangu mimi, kwa manufaa niliyowapatia, alafu sasa hivi hawakioni. Ndio maana wanasema kwamba bora, wanasema kwamba wanasema mfadhili mtu, lakini yani nani tuseme fadhila yako Mwenyezi Mungu ndio
Tailipa.
lakini kikubwa ni kwamba wapo na watu, kuna watu wanajutia. Mtu anakuambia ah bana asee Extra Bongo sio mchezo, kwa sababu unapofika hatua unajizatiti kwa kila sehemu, kwa kila idara.
Bongo
Sababu Extra Bongo nilikuwa na vyombo vyangu,
Bongo ilikuwa bendi kubwa bwana.
nilikuwa na Kenta vyombo yangu, nilikuwa na Costa yangu. Umeelewa bana?
Yaani Kent alikuwa vyombo vifaa vinasafiri, Costa wanamuziki wanasafiri.
Wanamuziki wanasafiri. Yaani hata mazoezini wanachukua Costa yangu tunaenda mazoezini. Nilikuwa na klabu nimekodi, ile klabu nilikuwa nimekodi lakini ilikuwa pale White House, pale Kimara Baruti. Nilikuwa nimekodi klabu ambayo naiendesha mimi mwenyewe. Umeelewa? Kwa hiyo mazoezi tunafanya pale, kula wanamuziki wanakula pale na wakitoka pale na hapa nauli, lakini ile nauli unawapa vile vile Costa inawachukua inawarudisha. Kwa hiyo maisha fulani nilikuwa nahitaji, yani mwanamuziki anakuwa kama mwanamuziki asu.
Lakini pamoja na yote hayo, Ali Choki sisi tunawasifu kwa kazi kubwa ambayo mmefanya. Mmeweka heshima kubwa sana kwenye muziki wa dance. Yaani pamoja na vikwazo vyote, lakini saa nyingine unakaa hata wewe mwenyewe unajisifu.
Ya, nashukuru. Kikubwa zaidi ndio maana nakwambia mimi namshukuru Mungu kwa sababu hata wapenzi washabiki wengi hawajanitupa. Wengi, mfano kama unakuta kama mfano majority kama hivi ya Mwanza. Yaani unakuta kabisa kwamba mtu anakuja pale ana appreciate kile unachokifanya. Umeelewa? Kwa hiyo anakumbuka vile vitu ambavyo wewe ulivyofanya. Hana kikubwa lakini atakupa kile kidogo ambacho riziki yako utaipata. Tofauti na sasa hivi, mfano ukiangalia hata Dar es Salaam. Dar es Salaam unaweza kukuta bendi ina watu 20, lakini mtu anakodi bendi kwa 300,000, 400,000. Mnagawana nini? Watu mnarudi nyumbani na nini? Lakini hapa kwa mfano niko Mwanza na hii bendi ndio imetawala hapa Mwanza na ni bendi ambayo ni kubwa ndani ya Mwanza. Kwa hiyo siwezi, malipo ninayolipwa hapa ni tofauti na ningekuwa Dar es Salaam. Umeelewa? Kwa hiyo kwanza mimi nashukuru kwa sababu treatment ambayo naipata huku ni tofauti na ninge.
Kwa mfano mtu anataka kuanzisha bendi sasa, hebu mshauri nini cha kuzingatia ili asifeli?
Mimi siwezi kumshauri anzishe bendi mtu.
Yaani Choki unaogopesha, ina maana kwenye muziki wa dance kumekuwa kuna shida kiasi hicho sasa hivi.
Kumshauri mtu kuanzisha bendi siwezi kumshauri kwa sababu utampa stress. Bendi anayetakiwa aiendeshe ni mwanamuziki, sio mtu wa kawaida. Mfano hapa kuna watu wana experience na mambo ya bendi. Kuna mameneja hapa ambao wana experience na mambo ya bendi. Lakini angekuwa yule mwenye bendi, mwenye klabu hii anaendelea na bendi, saizi angekuwa kashaiacha hii bendi. Toka yule meneja wa kwanza ambaye yupo hapa alikuwa anaitwa Alikoko na sasa hivi yuko Rama.
Kwa hiyo ni lazima labda sifa ya kwanza inabidi mtu ajue muziki.
Ajue wanamuziki jinsi walivyo. Unajua wanamuziki jinsi walivyo wako tofauti na watu wengine, au labda mfano wacheza mpira walivyo ni tofauti na watu wengine. Ni kama watoto wanapokuwa sehemu, wanapokuwa wengi.
Kwa hiyo ndio maana tunaweza kusema pamoja na changamoto zote ndio maana Mama Asha Baraka amefanikiwa.
Yule anawatambua wanamuziki toka muda mrefu, na yule amewatambua wanamuziki kwa sababu tayari alishapata experience na K Group. Umeelewa? Ambaye ni alikuwa anaitwa Mayaula, sasa hivi Alhaji. Kakake wa pili ni Baraka Msilwa, Ambaye ndio alikuwa ndio mmiliki wa hii African Stars.
Mtaja taja sana.
Umeelewa? Kwa hiyo wao yani yule alimweka kama vile kipindi kile alikuwa kama kivuli tu, lakini wao walikuwa na kazi zao, lakini nyuma kulikuwa na backup fulani ambayo inambaki na walikuwa hawataki wao kuonekana sana. Kwa hiyo vitu kama vile amepata experience kupita kwa kaka zake. Kwa hiyo ina maana kwamba ndio maana anawajua wanamuziki. Hata mwanamuziki aende unaigia gani anajua. Yeah.
Kwa hiyo pamoja na changamoto zote za Ali Choki, bado tuamini muziki wa dansi utarudisha heshima zake.
Muda si mrefu utarudisha heshima zake. Sema tu kuna vitu baadhi ya vichache tukivifanya muziki unarudi, kwa sababu kama nilivyokutajia, management nzuri, mfanye video ambayo ya kubwa nzuri, na mwende na nyimbo ambazo zina, kwa mfano mimi nimetengeneza nyimbo moja juzi, nimetengeneza nyimbo mimi King Kikina, nimemshirikisha King Kikina Mule Mule.
Management hapo. Kwenda na wakati.
Nitaenda kuifanya video mwezi wa 7. Nataka niifanye ile video at least iwe na gharama si chini ya laki milioni 4 au milioni 3. Ndio video ambazo hata watu wakiamua kuiangalia hivi anajua kabisa haya ni mabadiliko ambayo yanafanyika. Sio video za kukaa tu kwenye maua maua mmekaa hivi basi. Zile za kizamani hapana, hatutaki. Ile mkifanya hivyo mziki unarudi.
Sitaki hata uimbe wala nini, lakini hata unitajie tu. Kuna mtu mwingine aseme, ah, kumbe wimbo aliutunga Ali Choki.
Nyimbo nyingi sana mpaka zingine nazisahau. Mimi nilitunga Jirani, Chuki Binafsi, Mtaa wa Kwanza, Mwaka wa Tabu, Binadamu Roho ya Kwa Nini, Busu la 2001 na Busu Funga Mwaka. Nyimbo nyingi.
Sabongo
Extra Bongo kule nyimbo nyingi sana, mfano hizo 3 mara 3 na nyingine hizo nyingi. Yani Mtenda Akitendewa ile, umeelewa? Mjini Mipango, huko Mchinga kuna Kila Chenye Mwanzo, Nguzo Tano za Mapenzi na nyingine hizo nyingi tu. Yaani nyingi sana.
mnawasiliana lakini na Mwinjuma Muumini, maana nyote mko
Ile yule swaiba wangu hana tatizo.
juu wote. Mafahari watatu, fahari mmoja ameondoka, amefariki, na umeimba wimbo hapa wa Banza Stone. Unamkumbuka ndugu yako?
Yule kwanza, yani Mwenyezi Mungu mkubwa anasema, amefariki akiwa mikononi mwangu. Wakati ule nilikuwa naye Extra Bongo.
Sure.
Lakini amefariki, kikubwa zaidi mimi ndio nilijua matatizo yake mpaka mwisho. Umeelewa? Kwa hiyo si kwamba tulikuwa maadui au tulikuwa nini, no. Na baadaye mimi nikamvuta nikamwambia bana tukae hapa na
Mnafanya kazi pamoja, uadui labda uko kwa ushabiki, lakini mko pamoja.
kule. Lakini kikubwa zaidi hao wote, mfano Muumini, mfano Banza, wote ni wadogo zangu ambao mimi najua jinsi walikotokea mpaka sasa hivi.
Mtoto wa Banza anaimba sasa, Stone, unamshauri nini? Sio kusikia wimbo wako wote. Maua Yokote,
Sijapata uhakika
Chibonge, Chibonge ameimba mule ndani.
kama ni mtoto wake kweli au ni nini. Umeelewa? Sijapata uhakika, lakini ninavyoambiwa si anatumia jina, lakini si
Hansi Stone, ila anadai kwamba ni mtoto wa Banza Stone.
nahisi anatumia jina, lakini nahisi wa kumlea. Mimi mtoto ninayemjua wa Banza ni mmoja ambaye ni aliyemzaa ni Haji.
Haji.
Anaitwa Haji.
Anaitwa Haji.
Ndio naye.
Haimbi yeye.
Yes, sijui kama anaimba, unajua kwa sababu muda mrefu sijawaona. Ila mimi mtoto wangu alinihakikishia kwamba yule sio mtoto wa Banza. Mtoto wangu mimi ni mwanamuziki na ni producer. Junior, anaitwa Junior, Choki Junior.
Kwa hiyo inawezekana dogo akawa anatumia jina tu la Banza.
Labda anatumia tu jina, lakini
Tumesikia hizo kwamba mtoto wa Banza, mtoto wa Banza Stone, Banza Stone.
sina uhakika. Sina uhakika kusema.
Ita Hansi Stone.
Sina uhakika. Lakini kama nikipata uhakika itakuwa ni vizuri, sababu lazima hatua iwe fanikishe.
Fani ziendelezwe.
Mimi mfano mimi watoto wangu hata kama nataka kurithi kitu changu ni vizuri, kwa mfano kama huyu
Huyo jamaa mtoto wako ambaye ni producer.
Junior ni wa pili. Mtoto wangu wa tatu naye anaimba yuko, lakini yeye yuko Kenya. Na juzi kwenye mashindano ya East African Talent ameingia na amepita.
Good talent.
Yaani nampa hope kwamba fanya.
Damu inarithi yani. Choki na watoto wangapi kwanza?
Mimi na watoto takriban 8.
Hadi wajukuu. Wajukuu wawili, watoto 8. Hiyo nayo ni mpya ya wale Ali Choki ametumaliza hiyo. Nani Nyoshi ambaye amesema ndio wanaye tarehe 29 mtakuwa naye kwenye show moja matata hapa Mwanza. Yeye anasema karibu kila mkoa alikuwa na mtoto. Wewe watoto wako nao wapo karibu kila mkoa ama
Hapana, hapana, sio kila mkoa. Mimi watoto wangu wako pale pale Dar es Salaam, wengine mfano hao wawili ndio walizaliwa Kenya. Huyu wa pili na watatu.
na mama wa Kikenya?
Wa mama yake Kenya. Mimi ndio
Ulilelewa Mombasa kidogo Ali Choki.
hapana, sio Mombasa, Nairobi. Mimi sijakaa Mombasa. Mimi nimekaa Nairobi. Mimi nimekaa Nairobi miaka 5 nimekaa.
Ndio wakubwa au wa Kenya?
Nani? Si ndio huyu mmoja producer na
Producer si wa pili?
ndio naye kazaliwa Kenya. Wa kwanza kazaliwa Tanzania ambaye nilimuozesha mwaka jana. Naye ana mtoto, aliolewa. Huyu naye wa pili ameoa mwaka huu. Naye ndio producer na ni mwanamuziki, anapiga na kina alikuwa kana Chokora. Unaelewa? Huyu wa tatu ndio amemaliza form 4 mwaka jana Kenya. Ndio huyo nakwambia ameingia kwenye East Africa Talent.
Talent.
Wanne na watano ni matwins. Sasa hivi wako darasa la 6.
Pacha.
Wako pale Kibaha kwa kakaangu. Wa sita yuko darasa la 5. Wa saba yuko darasa la 2. Wa nane yuko hizi pre-unit mdogo mdogo.
Kwa kuna mama kama ngapi? Watano hivi?
Mama kama watano hivi, kwa sababu si unajua ni watu fulani ambayo wa kuangalia, ukipata maudhi umeacha. Lakini maisha ndio hivyo tunazeeka.
Muislamu ulioa katika hao watano?
Mimi nimeoa, sema niliyemuoa 2010 ndio sikupata naye mtoto yule ambaye tulikuwa tuko pamoja kwenye Extra Bongo ile, ambaye alifariki mwaka 2014 alifariki.
Ni nani hivi?
Alikuwa mke wangu, alikuwa anaitwa Mama Shu.
Mashu.
Tulikuwa tunaishi,
Unasema ulikuwa na Extra Bongo, ulikuwa unaimba naye?
hapana, yeye alikuwa anafanya kazi lakini tulikuwa kama business partner. Tulikuwa kama tuko wote katika ile miradi, katika miradi ambayo tumeifanya yule wa Kisabongo.
Mmoja hapo ni yule Extra Bongo.
Lakini yule mapacha nilimuoa. Lakini ilikuwa ni ndoa ya Bomani. Huyu mtoto ambaye yuko darasa la 5 nilimuoa 2015. Lakini hatukukaa sana ndio tukaachana. Yeye akaenda, sasa hivi anafanya kazi South Africa.
Sasa hivi hauna mke.
Mke naye nimeoa hivi majuzi.
Mwezi mtukufu ulivyoisha, ulivyoanza ne? Wewe ulioa kwenye mwezi wa Ramadhani kwa ajili ya kupikiwa.
Kabla hujaanza. Hapana. Hapana, sio kwa ajili ya kupikiwa. Wakati nimeachana na yule mama mtoto wangu yule, nilikuja ndio nikampata huyu, tukakaa kama kwa uchumba kama siku kadhaa hivi, ndio nakuja huku.
Yupo Dar ama yuko Mwanza?
Yuko Dar lakini anakuja Mwanza na anarudi Dar. Lakini maskani sana sana kama basically tumeweka kama Dar. Huku ni kupiga kazi.
Kwa ajili ya kupiga kazi.
Mfano kama hili likizo la Ramadhani nimekaa Dar. Alafu nakuja huku. Mfano yeye anakuja huku. Alafu na kwa hiyo na yeye kule ana biashara fulani ambazo anazifanya.
Choki, tushukuru kwa time yako. Nashukuru sana. Labda una lolote labda kuambia mashabiki kuhusiana na Super Kamanyola nini?
Ya kikubwa zaidi napenda tu nimefurahi. Vile vile nimefurahi umetutembelea. Umeona shamla shamla za Mwanza jinsi.
Ya kutosha yani.
Na hapa hii ni kidogo.
Hapa bila paki yani ni balaa.
Yaani hapa huwa panashona balaa. Yaani ukitoka nje utafikiria labda kama vile zamani Mango. Umeelewa?
Mango Garden. Ukipita pale na kuumiza, pamevunjwa pale.
Lakini hapa imevunjwa. Alafu juzi juzi bwana tumemzika yule mzee Tairo bwana. Mimi imeniuma kwa nilienda kwenye msiba.
Ambaye alikuwa anahusika vipi pale Mango?
Ndio alikuwa mwenye ile Mango Garden. Juzi juzi amefariki. Ile siku wanamsafirisha mengi kutoka Dar es Salaam kwenda Moshi.
Moshi.
Yule mzee naye tulikuwa tunamuaga pale kule Mbezi kule kwake. Mzee Tairo alikuwa naye.
Pale palikuwa pake eneo lile, ilikuwa ni lake.
Ile eneo ni la Umoja wa Vijana lile.
Mango ilikuwa ni ukumbi wake yeye.
Mzee Tairo ndio alikuwa amekodisha yeye pale. Na alikuwa rafiki yangu sana, tulikuwa tunaelewana sana.
Nilivyosikia ule msiba kweli ikani.
Kwa hiyo ukiperform vile siku nyingine home unakumbuka Mango alivyokuwa, unakumbuka enzi zako bwana.
Mfano kama hapa pakikubali hasa. Nasema hapa kwa kama Mango vile. Nashukuru sana.
Shukrani sana bro, kila la heri bwana.
Asante sana, asante sana, nashukuru sana.
Shukrani.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.